Ni kuingia tu kitanda, kufanya, kumaliza. We don't do to finish. We do to enjoy. The only game ambaye Mungu aliumba mwenye wakati inachezwa anahudhuria ni sex. Imagine Mungu na malaika wako hapo wakikupigia makofi, ndugu. Endelea. Wow! Uko sure Mungu anachukua report mbinguni mzuri?
Kuna vitu mnaweza mkavinena mkachukulia ni kawaida na mkavishabikia, lakini vitawagharimu. Yaani kabisa Mungu na akili zake timamu pamoja na jeshi lake la malaika eti washuke waje kwenye seksi yenu, waje kuwapigia makofi mnapofanya tendo la ndoa. Mungu kabisa atoke kwenye enzi yake ashuke kuja kuangalia tendo la ndoa unalofanya, alafu akupigie makofi. Sasa watu mnaweza kuchukulia kawaida. Yaani niwaambie, injili za namna hii zitawagharimu huko mbele. Zitawagharimu mnaohubiri na zitawagharimu na ninyi mnaohubiriwa na kuzishabikia kwamba ni injili sahihi. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 mpaka 37 anasema, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa utuambie wapi maandiko yamesema Mungu ana tabia ya kushuka watu wanapofanya seksi kwenda kuwapigia makofi? Sasa hilo neno lisilo na maana, kwa sababu ni kitu ambacho hakimeki sense kwamba Mungu aache enzi yake, aache utukufu wake, awakusanye na malaika wake, badala ya kuwatuma kwenye operations muhimu, awakusanye eti washuke usiku kwenye kitanda chenu kufanya upumbavu. Yaani waambie maneno ya namna hii, injili za namna hii mtazitolea hesabu siku ya mwisho. Yamkini kuna watu wanasema unajua mimi ni dokta, nina cheo cha udokta kufundisha haya mambo. Unajua mimi Yesu aliniokoa akaniita kwa ajili ya injili ya namna hii. Sikia, hakuna injili ya namna hiyo kwa mujibu wa maandiko. Ilikupasa uzungumze vitu ambavyo vinawafaa watu, ambavyo ni vitu sio vya namna hii vya kwenda kumuingilia Mungu na kuanza kumdhihaki Mungu na kumkejeli kwa injili ya ajabu kama hii. Huwezi kusema Mungu anafanya kitu cha namna hiyo. Hayo ni maneno yasiyo na maana, ambapo siku ya mwisho utasimama wewe mhubiri na wewe uliyeshabikia, wote mtasimama, alafu Mungu ataanza kuwauliza. Maana watu mmezidi mzaha mpaka mnaupeleka mzaha kwa Mungu. Utasimama na utaulizwa, ehe, tuambie, wapi mimi Mungu nilisema ninashuka kuja kupiga makofi? Wapi mimi Mungu nilisema nakusanya malaika? Yaani unachukulia Mungu ni kama babu yako, unachukulia Mungu ni kama mjomba yako, Mungu kama mtani wako ambao unaweza kumuongelea chochote eti kisa wewe ni mwana wa Mungu, kisa umeokoka. Sikia, hata watoto wa kibinadamu wana mipaka kwa wazazi wao. Kuna vitu ukiviongea unakuwa umevuka mipaka. Na sisi kama watu ambao Mungu ametupa neema ya kuwepo kwenye ufalme kuitetea Injili, hatuwezi kuruhusu Mungu atamkwe katika mazingira dhaifu na mazingira mabaya kama haya. Tena ni injili ambazo zinahubiriwa makanisani, ni injili ambazo zinahubiriwa madhabahuni na watu wanafurahi. Ni miongoni mwa injili zinateka fikra za watu kuliko injili yoyote. Leo hii mtu akibwatuka kwenye ibada au kwenye mkesha kufundisha mambo yanayohusiana nayo, yani utakuta watu wanafurahi hata kulala usingizi hawalali. Lakini ukihubiri utakatifu watu wanalala mpaka wanatoa mimate, ishara kwamba kuna injili zinakuwa promoted na mapepo ili kuwafanya watu wawe macho, ili waendelee kupandiwa mbegu za sumu wapotee. Na kuna injili za namna hii zinawa-attract hata wale ambao hawapo kwenye ndoa, wajikuta wanashawishika kwenda kutenda kile wanachofundishwa, na mwisho wa siku wanaishia kuzini. Wengine wapo kwenye uchumba wanaishia kuzini kwa sababu ya mafundisho mafu ambayo wakiyapokea yanakwenda kuua nafsi zao. Kila neno lisilo na maana, wewe jifanye ni mhubiri wa kizazi kipya, utajua mwenyewe. Wewe jifanye umeitwa kutumia maji na mafuta, utajua mwenyewe. Wewe jifanye umeitwa kufundisha wanandoa, utajua mwenyewe. Ila ukinena maneno yasiyo na maana, siku ya mwisho utayatolea hesabu na utaulizwa, hiyo injili uliitoa kwenye Biblia ipi? Ulitoa kwenye neno lipi la Mungu injili ya namna hiyo? Alafu utaanza kung'oa macho. Maana kuna wahubiri wengine duniani wanahubiri kutafuta sifa ili aonekane ni konki wa kuhubiri masuala fulani, watu wamsifu, jamani, mkitaka semina za masuala fulani mwalikeni fulani. Utaalikwa sana tu, ila mbingu hazikutambui. Mungu awabariki sana na Mungu awape neema. Msiutumie uhuru ambao Yesu anawapa kwa kuwaokoa kuiendea dhambi. Utumieni uhuru wenu kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na muwe na mipaka na huyo Mungu, maana mtapigwa na Mungu na mtatoa hesabu. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.